Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Leo ningependa kuzungumzia nguvu ya uvumilivu katika biashara. Watu wengi wana hamu ya kuanzisha biashara zao wenyewe, lakini ni wachache sana wanaweza kustahimili nyakati ngumu. Uvumilivu ni sifa muhimu kwa mafanikio katika biashara na maisha. Inahusisha mchanganyiko wa uamuzi, uthabiti na kubadilika. Wafanyabiashara wanakabiliwa na changamoto nyingi, kwa mfano ufadhili, mashindano na mabadiliko ya soko. Bila uvumilivu, biashara nyingi zinaweza kuanguka kwa ishara ya kwanza ya shida. Ni dhahiri kuwa wale wanaong'ang'ana na kuvumilia kupitia nyakati ngumu wana uwezekano mkubwa wa kufanikiwa kwa muda mrefu. Mfano mmoja wa uvumilivu katika biashara ni hadithi ya Jeff Bezos na Amazon. Bezos alianzisha kampuni ya Amazon mwaka wa 1994 na akakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa fedha, ushindani mkali na uchumi kuzorota. Licha ya yale yote aliyoyapitia, hakukufa moyo. Aliendelea na kuzingatia jinsi ya kuridhisha wateja na uvumbuzi. Leo hii, Amazon ni moja ya kampuni bora duniani. Mtaji wa soko la Amazon ni zaidi ya dola trilioni 1. Mfano nyingine wa uvumilivu katika biashara ni hadithi ya J.K. Rowling. J.K. Rowling alikuwa mwandishi wa vitabu vya Harry Potter. Mwaka wa 1995 aliandika kitabu cha kwanza cha Harry Potter. Kitabu hicho kilikataliwa na wachapishaji tofauti 12. Cha kushangaza ni kuwa wakati Rowling alikuwa anaandika kitabu asili cha Harry Potter, alikuwa anapitia changamoto nyingi maishani. Licha ya changamoto hayo, Rowling aligeuza mabaya aliyokuwa akipitia kuwa mazuri kwa kutumia muda wake mwingi kuandika vitabu vyake vya Harry Potter. Matokeo ya bidii yake kwa sasa inakaribia dola bilioni 15. Mimi ni mpenda biashara. Nimekuwa kwa biashara na ulimwengu wa ushirika pia. Safari yangu kutoka kwa biashara hadi kwa ulimwengu wa ushirika ilinifunza funzo la kuaminika kuhusu uthabiti, kubadilika na nguvu ya kuwa na ndoto kubwa. Mazingira yote mawili yanahitaji uvumilivu na tamaa ya kuwa bora katika kile ufanyacho. Thibitisho ni kuwa, haijalishi uanziapo, unaweza kupanda ngazi ya mafanikio ukiwa una uamuzi na maono ya kujitengenezea maisha bora ya baadaye. Kumbuka kuwa, mafanikio sio kuepuka vikwazo, bali ni kustahimili vikwazo hivyo. Shukran.